Wakina Rashidi ndio watamtaja. Umeshanielewa swali langu? Yaani watakuwa mkubali ya Ashraf Hakimi ni kina Rashidi au kina Rukaya?
Bado jibie bana.
Jamani pa kesi.
Bwana, mimi nimkaribishe hapa mdogo wangu hapa. Ali.
Abubakar.
Abubakar mwenyewe. Mzee wa social media. Huyu ni mtu pekee katika Abu, si ndio Abubakar?
Huyu sio Abubakar, huyu anaitwa Abu.
Huyu ni Abu.
Abu, huyu anaitwa Abu.
Hawezi akaa Abubakar.
Hawezi kuwa Abubakar.
Hawezi akaa Abubakar. Kuna tofauti gani kati ya Abu na Abubakar?
Abubakar. Yaani huyu akichukua lile jina la Abubakar, hatua 10 pale afiki.
Basi achana na
Yaani ni
Anaanguka.
niite Yusuf basi linatosha.
Hapana, Yusufu pia nao mtihani.
nani tena?
Yusufu pia huwezi kuitwa.
Hawezi kuitwa.
Utaitwa yu. Yaani unaitwa yu Abu.
Au ni kati ya Muhammad na Mo? Huyu ni nani?
Kati ya Muhammad yupi sasa?
Na Mo. Anakuwa ni nani?
Kati ya Muhammad na Mo huyu anakuwa Muhammad.
Kati ya Garibu na Ghalib?
Anaitwa Garibu.
Bana, nilikuwa namsikiliza hapa anapomsema mchezaji bora wa mashindano.
Umemsikia?
Sijui kwa nini anamzungumzia hivyo. Unajua Ashraf Hakimi ni mchezaji bora wa mashindano haya.
Hebu mueleze.
Ndio nasema.
Ana assist zaidi ya 4.
Ndio nasema hivi.
Yani tofauti yake unajua ni nini?
Ndio umenielewa nilichokuwa nasema? Yaani sisi ni watu wa
Unajua ligi yake? Ligi yake unajua nini? Yaani
Hiyo ndio mchezaji bora wa mashindano.
kama wakina Rukai na Chikawe wangekuwa na vote, Hakimi asingekuwa mchezaji bora.
Unajua
Wale, hebu kwanza tupe kwanza ulichokuja nacho. Huyu Rashidi hapo tutaendelea kubishana naye tu.
Nataka nimpe faida.
Umpe faida nini?
Nataka nimpe faida Abu.
Kwamba
Utaniambia baadaye.
Kitu kimoja.
Baadaye.
Beki namba 2 sasa hivi. Beki namba 2 sasa hivi.
Shomari Kapombe.
Yaani mabeki namba 2 sasa hivi. Watu wanawapa ubora kwa sababu ya assist na kuscore. Lakini way back, enza kina Roberto Carlos, kina Mark Salgado,
Kaf.
kina Caf, unaelewa, wakina Maicon, walikuwa hawapewi sifa Walikuwa hawapewi sifa wanazopewa sasa hivi kina Trent na kina Hakimi.
Kwa sababu hawafungi.
Hakimi anafanya
Kwa hiyo
Walikuwa
yote hayo.
Abu
wanapewa
Anazuia mchezaji bora wa mashindano.
Box na
anachotueleza hapa.
Hakimi azuii kwa asilimia kubwa.
Sasa tueleza Rashidi hicho. Naomba mimi nimuulize afu nije kwako. Kwa hiyo beki bora ni Kapombe.
Shomari. Beki bora nani? Beki bora ni Lusajo. Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda. Wameshindana vingapi na Kapombe?
Ana magoli 7 Lusajo Mwaikenda.
Alafu timu yake imefika namba ngapi?
Nafasi ya 3 Nafasi ya 3.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kwenye calculation hapo anakuwaje yuko juu ya Kapombe? Ambaye ametoka
Ni kwa sababu ndio hiyo sana. Ndio hicho sasa nilichokuwa
ambaye ametoka Afrika, ameshiriki katika amefika finali.
Ndio hicho sasa nilichokuwa namwambia Abu.
Abu, tuendelee.
Sasa hivi mabeki wetu tunawatem kwenye
Tuendelee Abu.
Bwana,
goals and assist.
Tuendelee. Bwana huyu inawezekana kweli naye ni mtu wa Kigoma huyu, atudanganya.
mitandaoni.
Ni goal and assist au uongo?
Tuendelee.
Ndio
Tuendelee mwanangu.
Mitandaoni tuna mengi, lakini kwa haraka haraka kabisa tutaanza na kile ambacho kimeandikwa katika ukurasa wa Tan Football ama TFF ama shirikisho la soka hapa nchini, shirikisho la mpira wa miguu.
mafanikio anaona.
Yeah, tukitaja Kiswahili mpira wa miguu, soka ni Waingereza. Sawa, wanakuambia kwamba piga vita upangaji matokeo kwenye mpira wa miguu, na kwa taarifa unatakiwa uitume kwenye email hii ama barua pepe hii integrity@tff.or.tz.
Piga vita upangaji.
Integrity ni uaminifu. Kwa hiyo utume kwenye email hii ukiona kuna viashiria vyovyote vya upangaji wa matokeo katika michezo ya ligi kuu ama michezo yote ambayo iko chini ya TFF pamoja na ligi kuu ambayo wanaisimamia. Ndio kitu ambacho wamekuja nacho msimu huu.
Unanifikirisha. Mimi bwana siwezi kuvumilia.
Piga vita upangaji wa
Abu.
Subiri basi, mimi ndio nakupa ruhusa kwanza.
matokeo.
Basi mwenyekiti.
Subiri amalize kwanza Abu.
Mwenyekiti naomba ruhusa.
Subiri kwanza Abu, maliza kwanza.
Sawa, hao ni TFF.
Muda wa kudadavua unao.
Hao ni TFF na hili ndio ambalo wamekuja nao. Mimi kiukweli nawapongeza kwa hicho ambacho wamekifikia.
Yeah.
Hatua hii. Hii ni hatua kubwa sana.
Safi. Ele utarudi utaliulizia.
Sawa.
Hilo lipo. Sawa.
Tuangalie Young Africans ama Yanga. Walikuwa na nukuu hapa ya rais wa klabu hiyo Hersi Said ambaye anasema kwamba na wanapongeza wanahabari ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri kuhabarisha. Wanahabari wamekuwa chachu ya kuboresha mahusiano kati ya Yanga pamoja na wadhamini wao, lakini uzalishaji wa maudhui bora pia umeongeza chachu ya kuitangaza klabu hiyo kwa walaji ama kwa wale wafuasi wa klabu hiyo. Ndicho ambacho amekizungumza Hersi kupitia kwenye mkutano ule wa wanahabari ambao jana walikuwa nao, ambao na jambo lao pia na mdhamini wao mkuu. Sawa. Kutoka hapa
Hebu hapo neno la mwisho limeandikwaje hapo?
mwisho kabisa, daima mbele nyuma mwiko au
Kabla ya jina Hersi kuna jina gani?
engineer, maanisha engineer. Okay.
Wameandika?
Engineer ni kuteleza. Kuteleza kwa uandishi. Sawa.
Wameandika nini?
Lakini mimi nauliza kama wameandika nini?
Abu, si wameandika na ni chapisho ambayo wamelileta.
Unajua kilichotokea hapo?
Wameandika nini?
Engineer Hersi amesifia wanahabari, si ndio?
Sawa.
Aliandika hapo ni nani?
Bila shaka ni mwanahabari aliandika wa klabu. Atakuwa ni mwanahabari wa klabu bila shaka.
Kwa hiyo umeelewa kimeandikwa nini?
Sawa, Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, yeye alikuwa ana maandishi marefu kwelikweli hapa kuhusiana na msimu ambao umeisha 2024-2025, ambao akasema kwamba ulikuwa ni kwa ajili ya kujenga timu na amemshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yao imejengeka.
Ndio.
Lakini pia msimu wa 2025-26 ni msimu wa mafanikio. Ili kufikia mafanikio yanayokusudiwa ni lazima waboreshe timu ambao wameijenga tayari, na kwa sasa wapo kwenye awamu ya maboresho ambapo baadhi ya wachezaji watawapa mkono wa kwaheri na kwa mujibu wa mapendekezo ya kiufundi, na wapo wachezaji ambao wapya bora zaidi watajiunga na klabu hiyo kwa msimu unaofuata. Nguvu yetu kubwa wanasimba tuielekeze kwenye kuboresha kikosi, ndicho alichokizungumza hapo Ahmed
Mwanangu karudi.
Hivi hapo umegundua nini kwenye machapisho
Ali.
Ahmed karudi?
mengi ya Ahmed Ally?
Amerudi.
Ametoka likizo.
Unajua Ahmed Ally toka ligi imeisha anachapisha mabooklet tu.
Amerudi.
Na hebu
Ni mabooklet.
Ndio kazi yake.
meza.
Unaelewa?
Ngoja
Ndio kazi yake.
Sio kama umemfuatilia.
malizie kumeza kwanza. Sawa, ngoja malize kumeza.
Ndio kazi yake.
Mimi ngoja nimeshtuka. Hebu meza kwanza
Yaani
Ndio kazi yake.
mengineyo kwanza. Kabla muda tutarudi yote ukajadili kama muda waturuhusu. Endelea Abu.
Sawa, kupitia ukurasa wa Singida Black Stars wanasema kwamba wanapongeza viongozi wao na wachezaji ambao wameshiriki kwenye shughuli ya kijamii katika mchezo wa hisani kati ya Kill Wonders na Kill Icons. Walitusumbua kweli kweli Kill Icons. Aha, uliofanyika Jumamosi huko Moshi juzi Kilimanjaro, ambapo mapato yaliyopatikana wamepeleka kusaidia jamii zao, jamii zenye uhitaji, kwa maana jamii ambazo zinatuzunguka. Au ni Singida Black Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram. Tukitoka hapo pia tuangalie kingine ambacho tumekuandalia kutoka katika mitandao ya kijamii, na hiki hapa kinatoka wapi? Tutakuja kuangalia hapa. Moja kati ya vitu vya msingi kweli kweli, ukiachana na hiki, nilikuwa nimekuandalia pia utambulisho wa Azam FC, wachezaji wao wapya ambao wameingia, Himid Mao na Aishi Manula pia alizungumza. Pia tutakuja kuangalia, lakini kwa sasa tuangalie Wimbledon ambayo inaendelea kutikisa katika moja kati ya michezo ama zile tour za tennis ambazo zinaendelea. Na Wimbledon wanakuambia upande wa wanaume tayari umepatikana. Hizi ni nusu fainali ambazo tunatarajia Taylor Fritz akikutana na Carlos Alcaraz huyu Mhispania, lakini Jannik Sinner yeye atacheza na Novak. Novak anapambana, anajikongoja kweli kweli.
Djokovic.
Djokovic atakutana naye katika nusu fainali ya Wimbledon. Hiyo ni tour ambayo iko Uingereza. Kwa upande wa wanadada, Aryna Sabalenka ambaye kwa sasa ndo anashika namba 1 ya tennis duniani atacheza na Amanda Anisimova, na Iga Swiatek alikuwa namba 1 misimu miwili iliyopita, yeye atakutana na Belinda Bencic katika nusu fainali ya tennis Wimbledon ambayo inaendelea kwa sasa huko Uingereza. Mambo yatakuwaje tutakuja kukujuza hapa hapa kupitia Zilizobamba mitandaoni. Lakini kwa sasa tuangalie pia mechi ambazo PSG ama Paris Saint-Germain wamezicheza dhidi ya timu kubwa katika mechi tano za mwisho. Ilikuwa hivi matokeo yao, wametoa vipigo vya haja kweli kweli, vipigo Real Madrid, PSG dhidi ya Bayern Munchen walikuwa nusu hapa, watu 9 wamecheza, wameshinda mabao mawili.
Wanaukome.
Kwa hiyo wameanzia huko chini kwa Inter mpaka wamekuja kwa Madrid huko.
PSG mpaka huko juu kwa Madrid. Kwa hiyo ni vipigo ambavyo wamevitoa jumla mabao 15 dhidi ya timu 4 bora zaidi duniani, ndio ambacho kimetokea.
Bayern kanusurika kidogo.
Bayern alinusurika kidogo kwa sababu tu walikuwa nusu sijui. Sawa. Au ndio utambulisho wa Azam FC, wachezaji wao wapya. Aishi Manula ambaye anarudi nyumbani, lakini pia aliyerudi nyumbani mwingine ni nahodha, unaweza kumuita hivyo, Himid Mao Ninja. Hebu tuangalie kwa ufupi kabisa ambacho kimetokea hapo, Azam FC wakiwatambulisha wachezaji wao.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao tuna kumbukumbu nzuri, na mimi ni miongoni mwa mchezaji ambaye na kumbukumbu nzuri na ardhi hii ya Chamazi, Chamazi Complex ni sehemu ambayo nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, na hii ndo mitaa au uwanja ambao umenifunza namna bora zaidi ya kuweza kupambana. Naona kama niko Kilombero, the way ambavyo nikirudi nikiwa likizo, naona sehemu ambayo nimesoma. Kwa hiyo hapa kuna kumbukumbu kubwa sana, kwa sababu pia ni sehemu ambayo nilikuwa navaa uniform naenda shule, baada ya shule narudi hapa. Najiona kama nimezaliwa upya.
Yes, Abu.
Huyu ni Aishi Manula, lakini ukiachana na yeye tu alikuwepo Ninja pia ambaye naye amerejea Azam FC. Azam FC kuna kitu wanakipika, sijui ni kitu gani, tutakuja kuangalia pia msimu namna ambavyo unaenda, sijui wanapika nini. Lakini tukitoka hapo hawa ESPN wenyewe wanauliza, wanasema kwamba huenda timu za Uingereza ndizo zitakazowazuia PSG.
Watacheza fainali Jumapili hii saa 4 usiku. Tutakuja kuitazama hapa hapa kupitia Azam Sports. Lakini UEFA Super Cup siku chache baada ya fainali ya Club World Cup wataenda kucheza na Tottenham Hotspur, itakuwa ni August 13. Pengine Waingereza wanaweza wakawazuia, ndio swali ambalo wameliuliza ESPN kupitia ukurasa wao wa Instagram. Na kutoka hapo pia hao ni Portuguese boys. Haya, unajua Ureno bwana.
Ehe.
Ureno nyewe mnawachukulia poa, lakini nadhani World Cup inayofuata ya hii ya 2026 wanaweza kawa na kitu kikubwa sana.
2026.
Hao ni vijana wao ambao tayari wameshinda makombe yao yote, na Trump naye tunamtarajia katika fainali hizo za World Cup hiyo ya klabu ambayo inaendelea. Trump amesema kwamba atakuwepo pale MetLife kwenda kushuhudia. Modric tayari ameachana na Real Madrid. Ukumbuka mchezo wake wa jana ndio ulikuwa mchezo wa mwisho pia wa kuaga Real Madrid.
Jumanne.
Tutaenda kumuona AC Milan, kwa bado tutakuwa naye pia kupitia Azam TV. Sababu ligi yao na ligi ya Serie A pia tunaionyesha.
Babu, yani katika yote ulioleta kuna mwamba mmoja hapa mdomo utacheza kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Babu, unatakiwa ukaripoti matokeo yakipangwa. Sawa? Unaandika email.
Obrigado.
Unaandika nini? Ila kesho tuletee mjadala Ali, nadhani katika hiyo waulize nini maoni ya watazamaji wetu wanaokuwa kwa mitandao kuhusiana na hiyo statement ambayo imetolewa na shirikisho.
Ya hicho ambacho amekifanya TFF kabisa. Email yake ni integrity tff.
Yani wewe ndio utuletee maoni.
Wewe sasa
Nakumbusha pia namkumbusha
uchokonoe.
Ah, okay, sahihi.
mtazamaji jambo la msingi hilo.
Sawa. Basi mimi nasema hivi.
Sentensi inasemaje? Sentensi inasemaje?
Pinga upangwaji wa matokeo.
Ah, wewe tulia. Abu.
Piga.
Abu, ushafunga kipindi?
Pinga. Leo tufunge.
Funga basi.
Bana, asante sana kwa ambayo ulikuwa nasi kuanzia tangu tulivyoanza saa 3 kamili. Hii ni Viwanjani ambapo tuna mambo mengi ambayo tunazungumza. Kuna zilizobamba kama ambavyo umetoka kuzitazama, kuna pitch, lakini kuna soka letu na mengine mengi ambayo yanatokea kupitia Viwanjani. Mimi ni Abu Yusuf kwa niaba ya wote ambao walikuwepo hapa, tukianza na Legend Patrick Nyembera, lakini wachambuzi wake pia waliotoka na ambao wako sasa hapa, yupo mbishi wetu the Heavyweight Pandit alikuwepo hapa, lakini pia bila kumsahau Halfan, bila shaka naye alikuwepo hapa katika kuhakikisha kwamba tunakuletea haya yote ya viwanjani ambayo yamebamba na mengine ambayo yanaendelea kubamba kupitia soka na michezo mingine ambayo tumekuletea hapo.
Afaraji.
Shukran kwa wote, endelea kutazama AzamSports1HD.